Familia, katika ukoo, ni roho iko hapo ndani. Wacha ile ya kuambiwa power fire, toka enda. Madhabahu ninaweza sema leo fire inaenda, ukifika nyumbani unakutana nayo, maana ni altar ziko hapo kwenu zinafuata kitu inaitwa damu. Kesho nafanya ibada kubwa, watu watakula sakramenti kanisani. Hiyo ikiingia hivi, tutakuwa tunabadilisha anga yako pale kanisani. Kanisa letu liko pale Mwembeni, hapo Mwembeni stage, ukivuka barabara hapo kabla ufike Hotel Sisters nyuma, ni karibu sana. Ukishavuka barabara tu, kanisa ya kwanza utaiona upande wako wa left, utaona picha yangu na mke wangu hapo. Madhabahu yanaweza yakakupiga na yakakumaliza. Na kesho nitakuwa baada ya ibada, nitaongea na mtu mmoja mmoja mwenye ako tayari tudili na madhabahu, maana mimi Monday naenda Taita asubuhi sana, nafaa saa 3 nikuwe Taita, naenda kudili na madhabahu ya Kitaita Monday asubuhi. Iko mama kule ni kipofu, alipigwa na hizo hizo madhabahu naongelea. Naenda nikutane na familia yao yote, nikae nao niwafundishe hizi vitu na kufundisha hapa. Kuna mtu analipia gharama, wewe unapata free. Hata kama umetoa sadaka hujatoa kama yeye huyo ametoa fare ya kwenda na kurudi, na anainua sadaka kwenye anga yake. Natoka hapa naenda mpaka huko. Wewe nakuongelesha na kupea haya mafundisho for free. Nataka nikusaidie. Wako mapasta wameleta mambo yao ya vituko, wanakwambia hakuna madhabahu, Yesu alimaliza. Wewe endelea tu. Ukiokoka ujue ya kwamba una kazi namba 1 ya kudili na vitu mbili. Namba 1, unafaa udili na madhabahu ya kwenu. Namba 2, unafaa udili na maagano ya kwenu. Kwa nini watu wameokoka na ni maskini? Kwa nini watu wameokoka na wanalala nyumba tu hata zifai? Tena wanafungiwa nyumba na analipa shaka na basa. Watu waliokoka wanaomba sana, hawa wanaomba sana ndio hawana hiyo kitu ya Mungu. Mimi hapa sitaomba sana, hata leo utaona sitaomba sana. Zinauzwa 70 bob Nairobi, hiyo jinsi ndio navaa koti kubwa na ubiri injili. Nikawa namwambia, unaona, nilikuwa nahubiri Kayole Nairobi mwaka wa 2013 huko, wakati unauza mafuta taa na nahubiri crusade. Nilikuwa sijui naweza toka. Kuna mtu naongea naye hapa atatoka. Ndio mimi huwa naanza na kukufundisha polepole taratibu, maana madhabahu yatakubeba, utakuwa kama huyo ulizaliwa.